Na ndio maana mimi wanaambia watumishi wa Mungu, ni maombi huwa yanamfanya mtu ya maombi huwa yanakwenda kushughulika na character. Hebu sema character.
Character.
Ile tabia ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana naambia kwamba hata nikuombee vipi, usipofanya kazi hauwezi kufanikiwa. Narudia tena, maombi yanachokifanya yanafungua njia. Kama kuna majaribu mengine, nisikilize, kuna majaribu aina nyingi kwenye maisha ya mtu. Kuna majaribu ambayo yanasababishwa na shetani, kuna majaribu yanaruhusiwa na Mungu, na kuna majaribu ambayo yanaruhusiwa yanatokea ni kwa sababu ya sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi ukaenda kuzini ukapata ukimwi ukasema ni shetani alikuwa ananijaribu. Sio kweli. Hilo ni jaribu ambalo limefanyika na tamaa yako mwenyewe. Na ndio Biblia inasema kwamba basi kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganya. Nisikilize, adui wa kwanza kaka alichokisema hapo ni wewe mwenyewe. Ni tamaa ambayo inakuwa ndani ya mtu kwanza. Kama hujaanza kushughulikia uchawi na vitu vingine, lazima uanze kushughulika kwanza na maisha yako. Umwambie Mungu, mimi hii tabia sitaki kuanzia sasa. Maana naona hii tabia ndio tabia ambayo inanitenga pamoja na wewe. Hii tabia ndio tabia ambayo kupitia hii tabia ndio umasikini umeingia. Kupitia hii tabia, inawezekana hiyo tabia ni ulevi. Ulevi umeingiza umasikini kwenye maisha yako. Inawezekana hiyo tabia ni usinzi. Usinzi umeingiza magonjwa kwenye maisha yako. Inawezekana hiyo tabia ni kupenda vitu visivyokuwa na sababu. Na ndio umeingiza roho ya madeni. Sijui mnanielewa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo inapofika sehemu lazima umwambie kwamba Mungu, naomba ushughulikane kwanza na tabia zangu. Na ndio maana siku ya leo wana Mungu wengine Misri vifungo vilivyofungwa ni vifungo vya tabia. Yaani shetani amewafunga kupitia vifungo vya tabia. Sio kitu, yani mchawi mwingine ni ngumu kutafuta mchawi mwana Mungu wakati unajiona unayefanya ni wewe.